Mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV. Unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, mo info mo update ambaye nakupa update mbalimbali. Sasa michuano ya Mapinduzi inaendelea kule Zanzibar, lakini sasa taarifa kubwa ama taarifa ambazo huwa zinapita mara nyingi ni kuhusiana na usajili. Hapa nikizungumza hizi klabu mbili hapa, Simba na Yanga. Licha ya Simba kumrudisha Shibo na wachezaji wengine kadha wa kufanya majaribio, lakini sasa kwa upande wa Yanga kwao iko tofauti sana. Crispin Ngushi aliyekuwa mshambuliaji wa Mbeya Kwanza sasa rasmi ni mali ya Yanga. Nyota huyo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ametupia jumla mabao matatu na alikuwa ni kinara ndani ya timu yake ya Mbeya Kwanza. Alikuwa mshambuliaji wa kwanza msimu wa mwaka 2021 kufunga bao la kideo ambalo ni acrobatic iliyokuwa mbele ya Mbeya City katika mchezo uliochezwa uwanja wa Sokoine. Matokeo mwisho wa siku ni kubaki na acrobatic kali zaidi ambayo alifanya. Na mimi naitwa Sigifili Kiawike, mo info mo update zaidi. Sasa kutokana na hilo bao la kideo imewafanya Yanga kumsajili pengine hata kiwango chake, kwa sababu mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ana jumla ya mabao matatu. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, kama nilivyokuambia, kikubwa unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi kupitia hapa pa Mandai TV. Najua umejifunza ama umejua vitu kwa kina, lakini tayari kikosi cha Yanga kimeelekea kule Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya Mapinduzi. Nani atakuwa bingwa ama nani atakuwa nani katika michuano hii? Mimi sina cha ziada mpaka wakati mwingine.